Carpet ya Vunja Bei, na hapa tupo New Club VIP kipande cha Iringa kina happen hapa leo. Eh bwana Uchebe, inakuwaje? Uko poa?
Poa mwanangu.
Eh bwana, kwanza umepoa sana.
Kizazi, si unajua Vunja Bei mnyama kabisa.
Nakubali. Eh bwana, kwa haraka haraka ukiangalia mimi sikufikiria kama ni mtu ambaye utakuwa na ukaribu sana na Vunja Bei.
Yeah.
Tunatamani kujua ukaribu wako na Vunja Bei ukoje mpaka leo tunamuona Uchebe yuko mahali hapa na Uchebe haimbi afanyi nini, lakini Uchebe yuko mahali hapa.
So tajiri ni mtu kukaa na watu vizuri, afu mwisho wa siku kila mtu na fani yake, mfanya biashara na mimi kusikozi kwamba alikuwa tunatumia usafiri pia, na usafiri ni moja miongoni kazi yangu. Akaambia kwamba sio swala kwamba Uchebe ukiwepo kuangalia gari zangu barabarani, kwa sababu safari ni hatua pia. Oh, ni mwanangu hana shida.
Okay, tuko na performance nyingi sana hapa. Kuna Lulu Diva, kuna Baba Levo, kuna Mbalulu, kuna Benas, kuna wasanii wengi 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 sana. Wewe umejipanga kuangalia performance ya nani ambayo utaenjoy sana?
Enjoy Billnass.
Why Billnass?
Yeah, ni mwanangu sana pia na support kazi yangu, so anakusupport au unamsupport. Hana baya. Yeah.
Okay, mzee wangu, by the way pia hali ya hewa unaionaje Iringa?
Huko ni baridi sana ese, mtihani sana.
Okay.
Yeah.
Najua hali ya hewa kama hii lazima kuwa una ubavu fulani hivi ambao pia tunaweza kufanya bodi zetu ziwe vizuri mzee.
No.
Umekuja mwenyewe au?
Kwani lazima ufanye mabaya ndugu yangu?
Sio mabaya. Unajua lazima hii hali ya hewa bwana ni nzito kidogo.
So ni sehemu tofauti kwa sababu ni mkoa tofauti na hali yake ilivyo, inabidi tuizoee tu ili mambo yetu yaishe, tuendelee mambo mengine yaifike da. Yeah.
Sana. Mimi nataka umesema umekuja kwa sababu wewe unatengeneza magari na yeye nini. So which means nyinyi mnafanya kazi tofauti tofauti. Nifahamishe star gani mwingine ambaye mbali na hayo yote yaliyotokea bado unafanya nao kazi fresh tu, una noma?
Mastaa wako wengi, Diamond Platnumz juzi namshukuru Mungu anipa kazi, nimefurahi sana kazi ambayo amenipa imeniokota kidogo kuongeza vitu vyangu ya Uchebe Auto Spare. Na respect sana wasanii wako wengi kina Billnass, Mama Nasibu, Uncle Shamte wanisupport sana, bless sana Mwenyezi Mungu inshallah afanyie pesa. Yeah.
Unadhani ni kazi yako au ni huruma ya watu kwamba da Samoneto atakuwa yupo kwenye stress sasa hivi?
So naweza nikasema kama ukiishi na watu vizuri, unajua kama una pesa afu kauna mtaji, utu ndo kila kitu. So mimi naishi na watu vizuri, ndio maana nipa riski. Sidhani kama ningekuwa mko tofauti, sidhani kama napata riski wala msingenikuta hapa. Yeah.
Okay, by the way, tuna list ya wasanii wengi sana ambao pia tumekuja nao Iringa, lakini pia tuna Baba Levo. I think pia umeonana na Baba Levo, sio?
No, sijaonana naye.
Sema yupo kwenye tour hii.
Sijui kama yupo mimi.
Lakini amepostiwa kwenye page ya Vunja Bei pale.
Vunja Bei mnyama, mimi niko na Vunja Bei, aongee mimi siwajui.
Kwanza mimi natamani kujua wasanii wengi wamekuja na Costa na kulikuwa kuna vibe sana. Kwa nini kwanza Uchebe ameamua kuja na gari yake private?
Nilimwambia tajiri anisamehe kwa hilo kwa sababu mimi nina spana zangu nyuma ya gari, inabidi nije na mpira wangu chombo ya fundi ili kuangalia mazingira yanaenda vipi. Yeah.
Sio kwamba ulikuwa hutaki kukaa siti moja na Baba Levo, basi moja na Baba Levo.
Siwezi kukaa naye bwana.
Kwa nini huwezi kukaa naye?
Tumalizie na hii hapa.
Kwa nini hutaki kukaa naye?
Hayo yote yametokea. Sisi ni watoto wa kiume. Tumeyamaliza kwa sababu yeye ameongea, wewe umeamua kukaa kimya. Vipi, tumeyamaliza, moyoni mwako hauna kinyongo na Baba Levo?
Na nani? Sasa leo unaona bifu naye wapi na wapi sasa? Mimi sio producer wala siimbi, naona bifu naye tena jamani.
Na nini ilikuwa sababu ya Shilole kupigia simu kupitia Wasafi FM na ukaenda mute?
Haiwezekani.
Sababu ilikuwa ni nini hasa?
Ulikata ile simu mzee wangu.
No, kila kitu kina wakati na kila kitu kinategemea unafanya vipi yani. So iko hivyo yani. Yeah.
Bwana, nashukuru kwa time yako.